Jeuri nje ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jeuri yetu ni damu ya Yesu peke yake. Nguvu yetu ni damu ya Bwana Yesu Kristo. Mapepo yakiona yanatetemeka, shetani akiona damu anaogopa. Sema damu ya Yesu Kristo inanena mema kwa maisha yangu, inanena mema kwa wakati wangu ujao, yanena mema kwa kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Kama ninao washindi hapa ndani, naomba mseme amina ya ushindi sana. Haleluya! Kama uko na dada mwenzako au kaka mwenzako, hebu mkumbatie, mwambie nakupenda katika pendo la Kristo. Mwambie nakupenda sana katika pendo la Yesu Kristo. Damu ya Yesu imetuungamanisha. Hakuna Myahudi, hakuna Myunani, ni familia moja katika Yesu Kristo. Na mkutano tuseme ameni kwa Bwana Yesu Kristo. Tena VCCT sema ameni kwa Bwana. Tukiwa bado tumesimama, kabla sijaendelea mbali, mheshimiwa ana majukumu mengi mnafahamu, na leo alichagua kuja kuabudu na sisi VCCT. Huyu ni kiongozi wa kila mtu Dar es Salaam, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo nisingeshangaa hata siku nyingine nikamwona yuko kwenye ibada ambazo hazifanani sana na mimi, sababu wote ni watu wake anaowasimamia katika jiji na mkoa wa Dar es Salaam. Leo amechagua kuja VCCT. Na mnafahamu anatuheshimu, anatupenda na ameamua kufanya kazi na sisi. Ninaomba nilete alisalimie kanisa kwa upendo kabisa. Tafadhali mheshimiwa, naomba uje usalimie kanisa.
Bwana asifiwe. Wangapi wamepokea majibu yao? Pastor, Mungu akubariki sana, pamoja na watendakazi wote katika mwili wa Kristo. Nami nimefarijika kuwa nanyi, na leo imekuwa ibada katikati ya ibada, katika ibada chache ambazo nimewahi kuhudhuria, hii ni moja ya ibada. Hamna simulizi za mtaani, hamna stori za kupiga majungu watu, bali ni ufalme wa Mungu unaojengwa katikati yetu. Ninaonea wivu mnaopata nafasi ya kushiriki kila Jumapili. Napata kitu kikubwa sana. La pili ni kushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kuendelea kuwa na maono ya kuwagusa vijana. Na naamini kwa uwepo wa Kristo na maombi ambayo yanaendelea katika siku 40, si tu kwamba Tanganyika Packers itamtambua Mungu, lakini pia ardhi ya Dar es Salaam itakombolewa. Nashukuru sana kamati zinazoendelea na maandalizi. Na niwaambie tu, kama tungelikuwa tuna picha kama anayoifikiria mimi, I'm not sure kama niko sahihi, ya kwamba hofu ile ya mauti iliondolewa na kazi ya msalaba, tungeanza kuishi maisha ya kuwaonyesha watoto wetu tulitangulia kuja duniani ili kuandalia makao mazuri kama ambavyo Kristo alivyotangulia kutuandalia makao mbinguni. Na hata tukifa sisi tumelala tu, bali tunaenda kuandalia makao mengine Wale tutakaokuwa tumewaacha duniani, ili watakapokuja watukute na wasikose mwenyeji huko mbinguni. Pata picha hiyo tafasiri yake. Manake kinachotesa kwenye mauti ni kutokuwa na uhakika waliyetoka kama utakutana naye. La pili, kama amekuacha salama, kwa sababu uwepo wake ulikuwa unafanya baadhi ya mambo kwenda vizuri. Akiondoka, hofu inakamata, kwa sababu hujui nani atakayelisi ile nafasi yake. Sasa hebu pata picha ya kwamba wewe ulitangulia, mimi nimetangulia kuja hapa duniani kumwandalia Kiga ni makao mazuri, na ninafuata nikiwa mwanafunzi wa Kristo, na mwalimu wangu kaenda kuniandalia makao. Kwa hiyo nikiondoka duniani na mwacha Kiga nikimwambia ninaondoka na kuacha, lakini naenda kwa mwalimu aliyekwisha kuniandalia makao, ambapo na wewe ukija utanikuta tukiwa tumeketi katika kiti cha baba. Mpige Bwana makofi. Mungu wangu naendelee kuwatunza katika mbawa zake. Mungu aibariki sana Praise Team, ina vitu vizuri sana. Endeleeni kumtumikia Bwana. La mwisho, Pastor, nimepata airtime kwenye TV ya ETV ambayo pia inaonekana DSTV. Nataka waanze kutengeneza kipindi cha Life After Campus cha vijana wa vyuo ambacho tutakuwa tunakirusha kila wiki. Hicho kipindi ni changu na gharama nalipa mie. Kwa hiyo tutaanza kwa majaribio ya miaka 3, ambapo utaenda utatengeneza program ya vijana wa vyuoni kumjua Kristo, wakijadili mjadala wa Yesu wao, na ni lisaa zima kwa wiki. Natamani kuona program nyingi za vijana, na kwa sababu moyo wako ni wa kuwatengeneza vijana wa vyuo, tunaiconnect na Night Campus. Kwa hiyo inapofika kipindi kama cha tarehe 15 ya mwezi ujao, maana yake vipindi vyote vile vinakuwa ndo hitimisho na kilele cha kusema tunafunga mwaka kwa mkesha mkubwa ambao unatuunganisha vijana wa vyuo. Nimalizie kwa kusema Mungu wangu aendelee kuwabariki. Najua wako watu wengi tunaendelea kuombea kwa ajili ya tarehe 15, tunaendelea kujitoa kwa ajili ya tarehe 15. Na mimi siku ile nilitumika tu kama kinywa cha Mungu kusema tamanio la kuona Kristo anazidi kutukuzwa na kutangazwa siku hadi siku. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaendelea kutunga mkono kwenye ile kamati asisite akasema kwamba hili jambo ni la fulani, hili jambo ni la Kristo. Na habari tu kuambia, hata ukiliacha litakamilika, kwa sababu sio la Makonda bali ni la, hata kama mimi ningepotea hapa nisionekane kwa mchungaji, bado litafanyika, kwa sababu sio jambo la mtu bali ni jambo la Mungu. Kwa mchungaji, nimekuja na mchango wangu wa kwanza, naomba nikukabidhi. Nitaka nikabidhi mchungaji kimya kimya, lakini kanibana nije nisalimie hapa. Kwa hiyo kwanza, wangapi wamejiandikisha kwenye daftari la wapiga kura serikali za mitaa? Hebu muulize jirani yako, kwani hujajiandikisha? Wataka malaika wakapige kura, sitaonekana tumeiba. Sababu idadi ikiwa nyingi kuliko, tunaweza kufanya maombi wakaongezeka malaika tukashinda. Lakini idadi ikiwa kubwa kuliko wale walioko kwenye daftari, sisi tungetamani maombi yetu yawe ya kumfanya Mungu aseme na mioyo ya watu, tumpate mwenyekiti wa mtaa mwenye hofu ya Mungu.
Mitaa yetu iwe misafi, mitaa yetu iweze kuwa na barabara nzuri, mitaa yetu iweze kuwa katika mipango ambayo hata mtu mwingine angetamani kuhamia kwenye mtaa wako. Sasa kama hatujiandikishi, wapendwa, mnaniangusha. Hatupati mtu kutoka mbinguni, viongozi wako humu ndani, na sisi ndio tumepewa nafasi ya kwenda kuwachagua. Kwa sasa, kwa sababu kuna wengine imewapita, niombe wale mliojiandikisha muhakikishe tarehe 24 ya mwezi wa 11 tumeenda kufanya maamuzi sahihi. Na kwa kweli mimi ningetamani sana tuwapate viongozi ambao kweli watafanya kazi ambayo wananchi wa maeneo husika walitamani. Na wengine huko mnakula kelele za usiku na mchana, wengine hata kwenye nyumba yako huwezi kuingia, mtu ameweka baa pale, parking zinajaa. Wengine viwanja wananunua, lakini mwenyekiti wa mtaa ndo anagonga muhuri, watu wanaiba. Wengine wanajikuta ndio hivyo, nyumba zinachukuliwa zinauzwa, lakini ukifuatilia kumbe mwenyekiti wa mtaa amehusika. Ofisini kwangu na kero nyingi sana za wenyeviti wa mtaa, mpaka nilifikia hatua kuamua kuwa naweka ndani. Sasa nisaidieni basi, msiweke mtu ndani, bali mniwekee mtu sahihi kwenye mtaa wako ili mambo yaende mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Baba, karibu nikukabidhi.
Jamani, ametukabidhi bahasha hiyo hapo. Nisaidie kumpa Bwana Yesu makofi mazuri. Nimetumika Dar es Salaam miaka mingi sana. Ndio mchango wa kwanza naupata kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Na inanipa deni kubwa la kumwombea na kanisa langu tumuombee Mheshimiwa Makonda jamani. Maana amesimama na sisi. Na Mheshimiwa tunasema asante kuchagua kufanya kazi na sisi. Nafahamu wachungaji ni wengi da, lakini moyo wako umeelekeza kuja kwetu na unatupa na mengine ya airtime kwenye TV. Mimi sina la kusema zaidi ya kusema tunakuombea, tunakushukuru na tunafanya kazi vizuri pamoja na wewe. Naomba tumpe Bwana Yesu makofi mazuri ya sifa. Jamani, sadaka tuiombee, tumwombee Mheshimiwa Makonda na ni mchungaji kwa maana ya mkuu wa mkoa, msimamizi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hebu tumwombee kwa majukumu yake na kazi zake. Nyosha mkono wako unapoongoza maombi haya, tutamke neema, baraka na uwezo wa Bwana juu yake. Twende mbele za Bwana. Haleluya. Niombe mama mchungaji Joyce mje tushirikiane kuomba pamoja. Haleluya. Wachungaji wasaidizi mje mnisaidie. Baba, katika jina la mamlaka la Yesu tunakushukuru sana kwa sababu ya mtumishi wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda. Moyo wake Bwana wa upendo, heshima kwa kanisa na watumishi wa Mungu. Moyo wake Bwana kuchagua kukutumikia pamoja na kanisa lako kwa sadaka zake, kwa utayari wake, pamoja na majukumu mengi aliyonayo, kutenga muda Bwana ili aweze kushiriki katika huduma za kuwafikia hususan vijana na vijana wa jiji lake la Dar es Salaam. Yuko hapa Bwana, ni mbele za kanisa na ni mbele zako na ni mbele za watumishi wako. Nasi tunamtamkia baraka mtumishi wako, nasi tunakusihi Bwana ulinzi wa kimungu upate kuwepo juu yake. Bwana, neema yako ikamiminwe juu ya Mheshimiwa Paul Makonda katika jina la Yesu Kristo. Sadaka zake anazozileta madhabahuni pako uzitakabali Bwana, sadaka zake uzikumbuke Bwana, si tu kwamba zitaleta vijana kwa Kristo, lakini Bwana ufalme wako unatanuka, ufalme wa Mungu unaongezeka. Tunamweka kwako Bwana Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa awamu ya 5, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemwamini na kumweka hapa jijini. Tunatamka baraka Bwana na kwa serikali yake, serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tunaitamkia neema na baraka zako Bwana. Juhudi nyingi, kazi nyingi wanazifanya za kuinua Bwana, kurekebisha mambo, kufanya mambo Bwana kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wote, kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Tunaomba ukazifanikishe, ukazibariki, ukaziweke neema yako e Bwana, katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Wape watu wazuri wa kusapoti maono katika utumishi wa umma, wape watu wazuri wa kusapoti kazi zao na maono yao uliyowapa Bwana katika utumishi wa umma na katika sekta mbalimbali Bwana za taifa letu. Tunamweka wakfu katika mikono yako na kumtamkia baraka mtumishi wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba hayo, na mkutano nisaidie tuseme amen kwa Yesu Kristo. Jamani, tumpe Bwana Yesu makofi ya sifa kwa sababu ya mtumishi wa Bwana. Asante sana Mheshimiwa Bwana, karibu sana. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante. Jamani, tumpe Bwana Yesu makofi mazuri. Tengeneza, mtaje vizuri mtu huyo kupitia maombi yako, uponyaji unatokea kupitia maombi yako, uzima mpya unaingia kupitia maombi yako, imani yake inainuka tena kupitia maombi yako, Mungu anatenda muujiza kwake kupitia maombi yako, Mungu anafungua milango mipya. Haleluya! Vilivyokuwa kana kwamba vimefungwa, Roho uzima, Roho wa Bwana, Roho wa milele, Roho wa Mungu anavifungulia sasa. Kataraboseka, ketaramanasika, kopasaka, rakatanamanasika. Tunamwomba Mungu ajibuye kwa moto. Amesema katika Yeremia 33:3 ya kwamba niite nami nitakuitikia. Amesema mwenyewe niite nami nitakuitikia. Mungu wetu huitikia maombi. Mungu wetu huitika tunapomuita, tunapomuita kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu. Huyu ni Mungu anayeitikia, huitikia maombi yetu. Hakika anaitikia sasa, anaitikia kwa kuleta muujiza katika ndoa zetu, analeta muujiza katika ndoa yako, anafanya muujiza katika familia yako, anatenda muujiza katika maisha yako, anafanya muujiza hata katika mahitaji ya kwako binafsi kama mshirika katika kanisa na familia ya Bwana. Mungu anasikia, anafanya, anatenda, anajibu mchana wa leo. Oh, rabasaka katarabosika elemenamagasakarabosi sakarabosi sakarabo oh sakarabo kerabara. Milima inang'oka, milima unang'oka, unang'oka. Wewe mlima unang'oka.
Ya shaba na ya chuma yanavunjika. Malango ya shaba na ya chuma yanavunjwa. Tunateka zile hazina zetu za Bwana za sirini katika jina la Yesu. Tunateka katika jina la Yesu Kristo. Tunateka nyara kwa imani katika jina la Yesu. Rekatarabosikatinamanda korabasika. Tumpe Bwana tena maombi ya shukrani kwa sababu tunaamini ndoa zetu zinapata uponyaji. Fanya maombi ya kumshukuru Bwana. Tuingie katika maombi ya kumwambia Bwana asante kwa sababu watoto wetu sio wachovu, watoto wetu wana mwelekeo, watoto wetu wanamcha Mungu, watoto wetu wana hofu ya Mungu, watoto wetu wanamtumikia Mungu wao, Mungu wa madhabahu yao, Mungu wa